Maudhui ni maandamano, lakini hoja zikawa tatu katika yale maudhui. La kwanza, miswada iondolewe bungeni yote. La pili, ugumu wa maisha, hali ni ngumu sana. La tatu, kupuuzwa maoni ya wadau. Sasa hoja hizi ndio zimewapelekea viongozi wa wenzetu wa chama cha kisiasa kuitisha maandamano ya amani kushinikiza hivi vitu vitatu. Sasa kwa akili ya kawaida, maandamano ya amani hayashinikizi jambo. Maandamano ya amani ni kama juzi Zanzibar tulivyokuwepo kule kwenye sherehe ya Mapinduzi, tuliandamana kwa ajili ya kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo yale maandamano hayakuwa na shinikizo lolote, yale ndiyo maandamano ya amani katika logic ya maandamano. Unapoitisha maandamano ambayo yana hoja ya kushinikiza jambo, haya hayawezi yakawa maandamano ya amani. Kwa hiyo hili, ndugu waandishi na Watanzania, tunahitaji kwanza ieleweke. Kwa hiyo maandamano ambayo yanaandaliwa ndani yake yana agenda ya siri. Ndani ya hoja tatu kuna hali ngumu ya maisha. Mimi nikubaliane na hii hoja, maisha ni magumu mtaani. Ndiyo ifike wakati kama kiongozi, kupitia nafasi yako utafute mbinu mbadala ya kuweza kusababisha Watanzania ambao unawaambia maisha yao ni magumu waweze kuimarisha maisha yao kupitia nafasi yako wewe kiongozi. Kiongozi ambaye anapenda watu wake waondokane na njaa, angewashauri watumie mvua vizuri zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kupanda mazao. Ndani ya miezi 3 tu wananchi hao wangevuna vyakula vya mazao ya chakula na mazao ya biashara. Hoja yangu ni nini? Ungetumia nafasi yako kama kiongozi kuwaondoa katika hali ngumu wa Tanzania katika maisha ambayo wewe kiongozi umekiri ni maisha magumu.